Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Minyukano Chadema inazidi kuongezeka kila kukicha. Leo Ezekiel Wenje ambaye ni mgombea nafasi ya makamu mwenyekiti Chadema akipambana na John Heche amezungumza vitu vingi sana na akijibu tuhuma ambazo Godbless Lema ameziibua hivi karibuni wakati akizungumza na waandishi wa habari pale alipodai ya kwamba chama cha Chadema kimefikia kwenye mipasuko ambayo inaendelea hivi sasa Chadema. Miongoni mwa watu ambao wameifikisha Chadema hadi hapa ilipofika sasa ni Ezekiel Wenje, lakini pia Godbless Lema akidai ya kwamba Wenje hakufaa kuendelea kubaki Chadema. Na kubwa zaidi ni kwamba akazungumza vitu vingi sana Godbless Lema na kudai ya kwamba endapo Tundu Lissu atashinda nafasi ya wenyekiti Chadema, basi anamshauri aweze kumteua Dr. Slaa kuwa mjumbe wa kamati kuu Chadema, jambo ambalo pia Ezekiel Wenje amelichambua kwamba ni kivipi, iwezekane vipi Dr. Slaa achaguliwe kuwa mjumbe wa kamati kuu Chadema, na ametolea mfano kitabu ambacho alikiandika Dr. Slaa Nyuma ya Pazia, kitabu ambacho kimeelezea mambo makubwa huko Chadema, lakini pia kitabu ambacho ametaja baadhi ya peji ambazo Dr. Slaa amemwandika Tundu Lissu kwamba ni muongo, mpotoshaji na vitu vingine vingi sana. Leo hii ateuliwe na Tundu Lissu kuwa mjumbe wa kamati kuu Chadema na anamuita kwamba ni mwana CCM. Inawezekana vipi mwana CCM akateuliwa kuwa mjumbe wa kamati kuu Chadema? Lakini Wenje anadai pia kwamba Godbless Lema ni timu Mbowe kitambo sana. Hata sasa hivi inawezekana kwamba amejiunga huko, lakini bado akawa ni timu Mbowe. Lakini kubwa zaidi ni suala la kumpindua Freeman Mbowe. Hili wengi tulikuwa hatulifahamu, lakini tunakumbuka kipindi ambacho Freeman Mbowe akiwa gerezani, Chadema walikuja na Join the Chain. Kuna fedha zilichangishwa, michango mbalimbali, diaspora wakapaza sauti, michango mingi sana ikachangwa, watu wakachanga pesa zao. Lakini pia hapo katikati, baada ya Freeman Mbowe kutoka gerezani, watu wakawa na hoji zile fedha ambazo zilichangishwa kipindi ambacho Freeman Mbowe yupo gerezani, pesa za Join the Chain zimekwenda wapi? Lakini kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Join the Chain ulikuwa ni mpango ambao umeanzishwa na Godbless Lema na Tundu Lissu kwa lengo la kumpindua Freeman Mbowe. Kwa hiyo ni attempt ambayo ilifanyika kwa lengo la kumpindua Freeman Mbowe. Ni jambo ambalo Watanzania wengi wamelifahamu siku ya leo baada ya mgombea nafasi ya makamu mwenyekiti chama cha Chadema Ezekiel Wenje amezungumza siku ya leo. Anasema kwamba ni kweli mimi nilikuwa ni timu Lissu, ila ni kwa nini nikatoka timu Lissu? Ezekiel Wenje anasema mimi nilikimbia nchi na hata Godbless Lema kwa kipindi hicho akiwa ni mwenyekiti wa Chadema kanda ya kaskazini alikimbia nchi. Vile vile Tundu Lissu naye alikimbia nchi. Uzoefu wa kukimbia nchi sio mdogo, kwamba unakwenda nchi ambayo hujui hata mila na desturi zao. Sasa tukiwa huko mambo yakawa mengi mpaka mwenyekiti Freeman Mbowe akakamatwa, na mwenyekiti akiwa gerezani, marafiki zangu hawa anawazungumzia sasa hapa Godbless Lema pamoja na Tundu Lissu wakashauriana waanzishe kitu kinachoitwa Join the Chain, na mwenyekiti aliyeasisi hilo vuguvugu ni rafiki yangu Godbless Lema. Join the Chain lengo lake lilikuwa ni kuwa ikusanywe fedha, iitishe baraza kuu na mwisho wake mkutano mkuu. Lengo kubwa kutokana na vikao tulivyofanya, kwa sababu waliamini kabisa kwamba Freeman Mbowe ana kesi ya ugaidi, waliamini kabisa hawezi akatoka gerezani. Kwa hiyo ikaitishwa Join the Chain. Fedha zote za vuguvugu hilo muulizeni Godbless Lema ziko wapi? Ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya Join the Chain. Walikuwa wanaamini kuwa hawezi kutoka ili waende wakafanye mapinduzi kwenye chama. Tundu Lissu awe mwenyekiti wa chama, Peter Msigwa sasa hivi ni mwanachama wa CCM awe makamu mwenyekiti wa chama. Niliposhirikishwa kwenye mambo kama hayo, Mimi nilikataa, nikakataa kufanya uasi, na hiki ndicho chanzo cha ugomvi mkubwa kati yangu na marafiki zangu. Nikajiondoa kwenye mchakato wote huu wa Join the Chain, anasema Wenje ambaye ni mtia nafasi ya umakamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kama unakumbuka pia watu wengi walikuwa na hoji zile fedha za Join the Chain zimekwenda wapi? Wenje anasema wa kuulizwa hapa ni Godbless Lema ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa Join the Chain. Fedha zilikusanywa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vikao vya kamati kuu vinaendeshwa kwa lengo la kumpindua Freeman Mbowe, wakiamini ya kwamba hataweza kutoka kwenye kesi hiyo ya ugaidi, wakiamini kabisa kwamba ataishia gerezani. Hivyo wakapanga kwamba Tundu Lissu atakuwa ni mwenyekiti wa chama, lakini pia Peter Msigwa atakuwa ni makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema. Kwa hiyo anasema kwamba hiyo ndiyo sababu ambayo ilipelekea yeye kuweza kujiondoa upande wa timu Tundu Lissu, ila kitambo alikuwa ni mtu wa karibu na anamuunga mkono sana Tundu Lissu. Anasema jambo ambalo limepelekea yeye kujiondoa ni ile kampeni ya Join the Chain, wakachangisha pesa kwa ajili ya baraza kuu na mkutano mkuu ili waweze kumpata mwenyekiti mpya pamoja na makamu mwenyekiti ambaye walimpanga atakuwa ni mchungaji Msigwa ambaye kwa sasa yupo Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa upande wa Dr. Slaa kuteuliwa kuwa mjumbe wa kamati kuu kutokana na kile ambacho amekizungumza Godbless Lema, Wenje anasema Dr. Slaa alitaka Chadema ifutwe kwa kuiita ya magaidi, yani Chadema haifai, chama kifutwe kwamba ni chama cha kigaidi. Dr. Slaa aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni kada wa Chama cha Mapinduzi kwa sasa. Unaposikia leo Godbless Lema ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa kanda ya kaskazini Chadema anamshauri Tundu Lissu kwamba akishinda wenyekiti amteue kada wa CCM kuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema. Hii ni kitu serious sana. Sasa huyu Slaa wanayemsema aliandika kitabu cha Nyuma ya Pazia kinachoiita Chadema kuwa ni chama cha magaidi. Sheria za vyama vya siasa haziruhusu chama cha siasa kuwa cha kigaidi. Kwa hiyo Dr. Slaa alitaka chama chetu kifutwe. Inakuwaje leo mtu kama Godbless Lema anasema kwamba mtu huyu ateuliwa kuwa mjumbe wa kamati kuu? Lakini pia anasema kwamba Zitto Kabwe akiwa Chadema, kiukweli rafiki yangu Godbless Lema ndiye aliyekamata kompyuta au laptop aliyomnyang'anya mtu ambaye anaitwa Richard Arusha. Kwenye ile laptop wakapata miandiko fulani iliyokuwa inasadikika kwamba wakina Zitto wanapanga mpango wa kufanya kitu ndani ya chama. Kina Lema ndio walioleta ile laptop kwenye kamati kuu, ndio walioongoza kundi la kumshughulikia Zitto Kabwe kwamba wanataka kufanya uasi ndani ya chama. Kama sio uvumilivu, watu wanaopanga kufanya mapinduzi ndani ya chama bila kufuata katiba, akina Lema ndio ambao hawakupaswa kuwa wanachadema. Hata leo tunapozungumza kwa kupanga mapinduzi kupitia Join the Chain ndani ya chama kinyume na katiba ya chama chetu. Tuishia hapo. Huyu ni mtiania wa nafasi wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara, Ezekia Wenje akizungumza na wanahabari siku ya leo na kuibua mambo makubwa mno Chadema. Wengi tulikuwa tujui hili, lakini leo tumefahamu ya kwamba Godbless Lema alikuwa anaratibu mipango ya kumpindua Freeman Mbowe kipindi akiwa gerezani. Una nafasi ya kutochea maoni yako kama Mtanzania. Watanzania wengi sana wametoa maoni na hili limekuwa ni kubwa mno sana likizungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kiufupi tumeangalia mambo makubwa ambayo ameyazungumza Ezekia Wenje. Tuachie maoni yako na endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.